Bana, sisi tuna enjoy na piano kali kutokea South Africa. Huyu ni Tiffah Dangote, kipenzi cha Baba NJ, baba yake bwana Diamond Platnumz. Bana, baba ambaye hakupenda kabisa mwana wa kike kujiingiza kwenye muziki, ila ndio hivyo tena, nyoka hawezi kuzaa panya hata siku moja, na panya hazai nyoka. Tiffah Dangote pamoja na Nasib JR. Nafikiri kwa upande wa Nasib JR tumesha enjoy. Tumeona bana Nasibu akiwa mdogo kabisa pale ameanza tayari kujihusisha na mambo ya muziki. Kwa Tiffah Dangote hii si mara ya kwanza. Wish kama ningekusogezea hii ngoma alafu nikaweka na voice yake ya hii piano, namna ambavyo anayarudi hapa Tiffah pamoja na mama yake mzazi Zari the Boss Lady. Sema kutokana tu na policies za hapa na pale, hutopata nafasi ya kusikiliza hiyo sound, lakini ni piano moja kali sana bana. Nimekuwa na enjoy sana kila siku ninapoamka asubuhi na kupita kwenye page ya Tiffah Dangote. Hii ni share na wewe pia, kwa afya ya akili, kwa afya ya siku, kuboresha pia siku yako. Unaweza ukaamka siku moja asubuhi. Mara nyingi ukiamka asubuhi basi wewe unapita kwenye page ya Zari unakutana na vitu kama hizi hapa ambazo Chemba atakusogezea, kwa sababu kwa mfano hii hapa mapema sana leo bana nimekutana na Tiffah akiyarudi kwenye hii piano. Sasa wakati naitazama na naendelea kuenjoy ile sauti ya baba yake Diamond Platnumz inanijia kichwani, ambaye alisema kwamba hatamani kumwona mwanae hasa wa kike akijihusisha na music kutokana na mitikasi na hizi mambo zilizopo kwenye industry ya Bongo Flava, namna ambavyo watoto wa kike wanapitia nyakati ngumu. Unajua, nikikumbuka hii sauti ya Diamond Platnumz wakati mimi namuona Tiffah ni Angel Nyigu kabisa anayefuata hapa Bongo. Nawaza tu inanijia picha ya Vanessa Mdee. Unajua Vanessa aliacha muziki kipindi ambacho yani niseme taifa bado linamhitaji sana, na nikisema hivi kwa kweli shabiki unakuwa unanielewa. Yaani Vanessa Mdee ni msanii ambaye aliacha muziki wakati muziki bado unamhitaji na taifa linamtazama kwa karibu. Zile Grammy labda sasa hivi za kina Ayra Starr nini, tulikuwa tunategemea Vanessa angekuwa anawakilisha poa sana bana, lakini ndio hivyo tena, kutokana na mambo mengi mwenyewe pia amewahi kuandika Vanessa kwamba kwenye game ya Bongo Flava bana kuna mambo mengi yanayo disappoint sana watoto wa kike, ndio maana yeye kama yeye ameamua kuachana kabisa na muziki wa Bongo Flava kwa sababu haoni kama anapata ile heshima aliyokuwa anaitegemea kuipata kwenye muziki wa Bongo Flava. Sijajua ni changamoto gani Vanessa alikuwa anakutana nazo, maybe na hawa wengine hawatuambii. Right, kina Nandy, kuna nini huko? Nyinyi bana mpaka leo mmekaza buti. Kwa upande wa Zuchu tunafahamu yeye akitaka kusema kuna changamoto ndio maana ameacha mziki kwa watoto wa kike, tutambebesha lawama Simba tu kwamba da umemharibia mtoto wa watu dream bana, mkuja hapo tena ukamuingiza kwenye relationship unamuumiza, si ndio? Kidogo tunaweza tukawa na ushahidi, lakini kwa Vanessa mimi sijui, hajai kuweka wazi kwa nini aliacha mziki. And I think kama atapata time ya kufanya interview basi ataongea vitu vingi sana, lakini hajai kusema kwa nini aliamua kuacha muziki, labda ni vitu gani ambavyo alikuwa anapitia. Nafikiri kubwa zaidi itakuwa ni hizi rushwa za ngono. Unajua game imetawaliwa na boys wengi sana, so unapoenda ma studios, directors wa videos, waandaaji wa matamasha wenyewe, mpaka kwenye media watoto wengi ni wa kiume. Kwa hiyo utajikuta kama wewe ni mzembe basi hivyo tena ndo tunarudi pale pale. Ukiwa mrembo akili chache, kinachoumia ni sehemu nyeti, si ndio? So hilo Vanessa naona aliona hapana, mimi hili sitodumu nalo, hebu nijitoe kwenye muziki. Asante, hiyo ni taarifa tu mimi nilikuwa nakupitisha kidogo kukurudisha kwenye mstari, lakini una enjoy na Tiffah Dangote kile ambacho anaendelea kukifanya. Niandikie tu kupitia kwenye sehemu ya maoni, sehemu ya jumbe, unatamani kumuona Tiffah Dangote akifikia wapi kwenye muziki wa Bongo Flava? Maybe awe mwimbaji ama awe dancer, kwa sababu kwenye mambo ya kudensi huko ndo tunaenjoy zaidi, kama tulivyoamka na hili piano leo. Bana chapa vizuri sana, lakini amekuwa anasapotiwa vizuri tu na mama yake Zari the Boss Lady. Kama mama pia ana enjoy kumwona mwanae akijihusisha na muziki wapo wa Bongo Flava, japo baba amekuwa hataki, lakini mama yupo pale. Nimewahi kukujuza pia kwamba ndoto za Zari ilikuwa ni kuja kuwa bonge moja la artist mkali tu wa muziki, lakini Ndoto zilikuja zikazima, sijui nini kilitokea, sijui Mr. Ivan uko mbele na nini. So Zari alikuwa na ndoto pia za kufika mbali kwenye game, lakini mambo yalikuja yakaharibika. So maybe anataka Tiffah Dangote awakilishe poa kabisa. Oi, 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 oi. Asante sana. Mimi naitwa Samba, hii hapa inaitwa Hot Chamber and unaweza ukakazia tu kidogo, haujui. See you next time until we meet again, na nikirudi mimi nitakuwa na story mob pia kutoka hapa hapa mjengoni. See you next time.